Aliyekuwa OCS wa kituo cha polisi cha Kamukunji, Inspekta mkuu Robert Mugo amekanusha kuwa waandamanaji waliuawa na polisi kati ya tarehe 18 na tarehe 20 mwezi Juni mwaka jana wakati wa maandamano ya Gen Z. Akitoa ushahidi wakati wa jopo ama kwenye jopo la kuchunguza mauaji ya Rex Masai, afisa huyu wa polisi ambaye sasa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Githurai alisema kuwa polisi walikuwa wakilinda usalama na mali ya wafanyabiashara katikati mwa jiji la Nairobi. Mugo amesema kuwa waliokabiliwa na polisi hawakuwa waandamanaji bali ni wezi waliokuwa wakipora mali ya watu. Mugo pia anasema baadhi yao walikuwa na silaha, akisisitiza kuwa maafisa wa kituo cha Kamukunji walikuwa tu na vitoa machozi na rungu, sio bunduki, na walikuwa wamevalia sare rasmi za kazi.
Of June 2024, when there was massive looting of premises and businesses, and when the day that there was attack at the parliament, at Ruai CBD, a contingent of a GSU and military officers were deployed. So I could see them,
You could see them.
but I never interacted with them. Yes, Your Honor.
Were they called in at any point to reinforce your officers?
I am not aware. Yes, sir.